E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu siku ya jana kule Muleba kwenye show ya Wasafi Festival walifanya maajabu kweli kweli. Kama kawaida waliingia wote na kuanza kutumbuiza wote nyimbo mbalimbali. Mashabiki wakawa wanapenda na kufurahi kitu ambacho wanakifanya Diamond pamoja na Zuchu. Naona bwana. So kama ambavyo tunawaona hapo walikuwa wakiimba nyimbo mbalimbali. So hapa komenti za waja ni nyingi kweli kweli baada ya hii video kuwa imepostiwa kwenye page ya Wasafi TV, alafu na kuandika kwamba Diamond and Zuchu wana perform raha raha kupendwa raha, na huyu akasema kwamba Zuchu body is the best and sexy, anasema this performance was lit. Huyu akaja akasema you can see the eyes of Diamond Platnumz and Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba they are in love, kwa sababu kwamba very romantic, kwa sababu kwamba absolutely they love each other very very much, kwa sababu kwamba Diamond akija kumwacha Zuchu kaniacha na mimi huku nampenda sana Zuhura jamani. So huyu hapa anasema eti Diamond akimwacha Zuchu basi atambue tu kwamba amemwacha pia na huyu anajiita Amina Mikugo. Huyu akasema kwamba wewe mimi nampenda mno Zuchu mpaka naumwa, Mungu wa mbinguni shahidi. Kwa sababu kwamba we love her a lot. Huyu akasema kwamba wengi tupo na waachani. Kwa sababu kwamba yani nawapenda hadi basi. Kwa sababu kwamba tupo wengi itakuwa ni msiba. Kwa sababu kwamba ukiona wewe ni mwanamke na unampenda Zuchu au unampenda mafanikio ya Zuchu, basi hakika wewe ni mwanamke wa maana sana unayejitambua. Wasiompenda Zuchu ni wengi ni wadangaji tu. Huyu akaja akasema kwamba kama mimi nampenda Zu mpaka basi, kwa sababu kwamba nimependa sana. Huyu akasema pia kwamba mi tu nampenda sana Zuchu kwa sababu kwamba kama mimi, kwa sababu kwamba yani wewe acha tu. My favorite couple DZ for life, Diamond and Zuchu. Kwa sababu kwamba chemistry, akaweka emoji za love na moto. Kwa sababu kwamba the performance yesterday was lit. Kwa sababu kwamba nawapenda sana hawa watu jamani. Huyu akasema kwamba Zuchu akaweka emoji za fire. Kwa sababu kwamba Lama Simba hatu wimbe mavi mavi, mimi nakupenda tu. Kwa sababu kwamba haki tena. Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba mimi sijali. Huyu akaja akasema du. Kwa sababu kwamba mwanasesere mweusi akaweka emoji za kucheka na moto. Kwa sababu kwamba kwani ulitaka awe mweupe yeye, kwani ni mzungu? Zuchu ni Mwafrika. Hebu tuliza komwe lako huko kenge, wewe huna lolote. Huyu akasema pia kwamba mjinga mmoja wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba mlikuwa watumwa wa wazungu mpaka upake mkorogo ndo uwe mzuri, pole sana. Kwa sababu kwamba kunywa dawa tatu punguze maumivu. Zuchu ni mwanamke na nusu, amekubali uumbaji wa Mungu kuwa hajakosea kumuumba hivyo na anajikubali hivyo hivyo. Kazi kwako tahira mmoja usiyejielewa. Jichubue ukizani kabrini weupe watakuwa wanaimba, weusi wanalia. Zuchu pesa nazo na bwana ake ako na pesa, lakini hana muda wa kwenda Uturuki kuongeza makalio. Awe na makalio makubwa wala kumeza kidonge, awe mweupe, wewe huogopi. Lakini wewe sasa mwenye pesa za mawazo na bwana wako Rashidi fundi majeneza anasema sio kwa kuhangaika huko, inatia huruma maskini ya Mungu. Eti bwana wako Rashidi fundi majeneza. Jamani, kwa nini Rashidi alafu awe fundi majeneza? Yakasema pia kwamba huna hela ya kupaka. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona emoji nyingi za kucheka imekuingia usisikitike, kwamba usisikitike dawa ingie. Okay. Sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba unakuta mtu okay, hapa by the way ameandika matusi sana. Maisha ni ya Zuchu, wewe anakuuma nini? Wewe ni bwege tu kama sasa kwamba hujui kuumba hata makalio yako mwenyewe, ila shobo sasa kama shangazi yako do. Sasa pia kwamba unanichekesha sana, mimi sio Mwafrika kama wewe. Kwanza pili, hata ningelikuwa Mwafrika mweusi siwezi jitia maradhi ya kansa ya kujitakia. Mnapobishana na watu muwe mnaangalia unabishana naye nini. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaboa sasa hawa nao. Kwa sasa kwamba kaa haya bwana. Huyu akasema pia kwamba mjinga wewe. Anasema kwamba kwani hii comment nimekuandikia wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tafuta baby bwana, ndio maana unaumia. Diamond na Zuchu kupendana. Kwa sasa kwamba uso kama jipu. Kwa sasa kwamba kabisa hata wapendezi bwana. Kwa sasa kwamba wivu tu, sijui unaugua ukiwa wapi. Huyu akaja akasema kwamba kama wanakuboa wewe toka kwenye peji yao, takataka wewe. Huyu akasema pia kwamba tuliza pupa wewe. Huyu akasema kwamba unaumia ukiwa wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe na hayo mawani yako utasema msukule. Anasema kazi kuwafuatilia Zuchu na Diamond Platnumz, alafu anasema wanaboa. Kwa sababu kwamba takataka. Huyu akasema kwamba ila huyu dada jamani kwenye live ni zero kabisa. Huyu akaja akasema mbona umeelemea one side. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari typing and deleting. Kwa sababu kwamba like seriously? Kwa sababu kwamba what is kwamba that is what your zero brain is lying to you. Huyu akasema pia kwamba for what exactly? Kaweka emoji za kuuliza.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.